Katika kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, makao makuu barabara ya Sam Nujoma, Mwenge, Dar es Salaam, Jumapili ni siku ya Bwana.
Inafurahisha siku hii kuwa miongoni mwa maelfu ya watu waliokusanyika mahali pamoja wakimsifu Mungu kwa nyimbo nzuri na kumwabudu katika roho na kweli, na kweli, na kweli, na kweli.
Katika kaseti hii utasikia mafundisho ya neno la Mungu katika siku mojawapo ya Bwana yakiletwa kwetu na Askofu Mkuu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, Askofu Zakaria Kakobe.
Hakika hutakuwa ulivyo baada ya neno hili lililojaa nguvu ya Mungu. Fungua moyo wako kupokea chakula cha kiroho. Tunapomkaribisha sasa Askofu Zakaria Kakobe.
Tunapomkaribisha sasa Askofu Zakaria Kakobe.
Tumwombe Mungu. Mungu mwema, tuko mbele zako tena tukiwa na shauku ya kusikia kutoka kwako. Tunahitaji kusikia neno, ujumbe litokalo kwako. Wewe ni Mungu unayesema nasi ukitufundisha. Mtakatifu, neno lako sema utatufundisha yote. Tufundishe yote basi yanatupasa kufahamu ili ipate kuwa faida kwetu, maana wewe ni Mungu tufundishaye ili tupate faida. Karibu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, amen. Somo letu sasa lina kichwa Mafunuo Mapya. Somo letu lina kichwa Mafunuo Mapya. Mafunuo Mapya. Mafunuo Mapya. Wengi wetu tayari tunafahamu kwamba nyakati tunazoishi leo ni nyakati za mwisho ambazo zinatajwa pia kwamba zitakuwa ni nyakati za hatari. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa kwa nyakati za hatari. Ni nyakati za hatari kwa sababu gani? Itakuwa ni wakati ambapo watu wengi, si wawili watatu, watajitenga na imani. Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 4. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Nyakati za mwisho wanatajwa wako ambao watajitenga na imani, na hata kwa wachache, lakini maandiko yanasema kwamba watakuwa ni wengi. Katika Mathayo sasa sura ile ya 19 mstari wa 30. Mathayo 19 mstari wa 30, lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho. Angalia hivyo. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho. Wengi, sio wawili watatu, wengi. Mathayo sura ile ya 24. Mathayo sura ile ya 24 inaelezea juu ya yale yatakayokuwa kwa nyakati za mwisho. Miongoni mwa yale yanayotajwa kama dalili za nyakati za mwisho ni mstari wa 12 sasa. Mathayo 24 mstari wa 12. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Upendo wa wengi, si wachache. Wanaotajwa kuwa na upendo ni wale ambao walitubu dhambi zao hapo mwanzo na kuokolewa. Yesu Kristo alisema katika Yohana, yeye anipendaye atazishika amri zangu. Walikuwa na upendo kwa Yesu, walikuwa wanazishika amri zake, walikuwa wanafanya mapenzi yake. Lakini sasa upendo wa wengi utapoa. Kwa nini upendo wa wengi utapoa? Kwa nini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho? Ni kwa sababu nyakati hizi tulizo nazo, maandiko yanasema roho ya mpinga Kristo itakuwa inafanya kazi. Mpinga Kristo bado hajadhihirishwa, lakini roho yake itakuwa inafanya kazi. Na lengo sasa la mpinga Kristo ambaye kazi zake zinajitokeza nyakati za mwisho ni kuwapoteza wengi, ikiwezekana hata wateule waikose mbingu. Kwa hiyo nyakati za mwisho sasa ambazo ndizo hizi tunazoziishi, Biblia sasa inasema kwamba kutakuwa na roho inayoitwa roho ya upotevu. Labda tusome kwanza hapa juu ya mpango wa shetani wa kutupoteza unaopitia kwa mpinga Kristo. Waraka wa kwanza Yohana sasa sura ya 2 mstari wa 22 halafu mstari wa 26. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 22 halafu mstari wa 26 tunasoma: ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo. Yeye amkanaye Baba na Mwana, huyo ndiye mpinga Kristo, ni mwongo. Mstari wa 26, nimeandikia haya katika habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza. Nimeandikia haya katika habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza. Kazi kubwa ya mpinga Kristo ni kutupoteza. Ikiwezekana hata wale watu ambao walikuwa wametubu dhambi zao kweli kwa dhati wakawa wameokolewa, hawa nao wapotezwe.
Hawa nao wapotezwe. Sasa nisikilize. Miongoni mwa mbinu kubwa sana za Ibilisi za kuwapoteza yamkini hata wateule ni kupitia katika mafunuo. Kwa kusema mafunuo, maana yake watakuja watu ambao wanadai wamepata mafunuo mapya kutoka kwa Mungu. Kwa Mungu amewapa mafunuo mapya ya jinsi ya kuishi kama Wakristo, kutenda kama Wakristo. Na mafunuo mengi haya yatakuwa kinyume kabisa na neno la Mungu. Na kusema, na ukiuliza hili mbona sasa sio neno la Mungu? Sema huu ni ufunuo niliopewa na Mungu mwenyewe. Nimeonana na Yesu, nimetokewa na malaika, nimechukuliwa juu mbinguni, na Mungu mwenyewe ndio amenipa ufunuo huu. Watu sasa hivi hawahitaji tu kufundishwa na kuhubiriwa tu neno, wanahitaji, kama kweli mtu ni mtumishi wa Mungu, lazima awe amejaa mafunuo. Wanamaanisha kile wanachokiita ufunuo wao ni kitu kipya ambacho hakijasikika, ni kitu kipya ambacho hakijazoeleka. Ndio mafunuo kwa tafsiri yao. Hapa ndio lazima tuwe makini, na kama wanafunzi wa Biblia lazima tuelewe kwamba mafunuo ya namna hii ni chanzo kikubwa sana cha upotevu. Ni utendaji wa kazi wa roho inayoitwa roho ya upotevu tuliyoigusia. Sasa waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 4. Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 4 mwishoni hapo tunasoma. Katika hili tutamjua roho wa kweli na roho ya upotevu. Tuseme wote, roho ya upotevu. Kwa bidii tena, roho ya upotevu. Ndiyo. Roho ya upotevu duniani imekuwa ikija mara nyingi kwa kutumia yanayoitwa mafunuo. Dini za namna nyingi, mafundisho ya kidini ya namna nyingi ambayo yako kinyume na kweli, lakini yalikuja yakawachota watu wengi na kuwapoteza. Yalikuja kutokana na mafunuo. Na wengine waliodai kuwa na mafunuo walikuwa ni watu ambao walikuwa katika neno kwa muda tu, lakini baadaye wakadai wamepata ufunuo fulani na wakaanza kufundisha yaliyo tofauti kabisa na kweli ya neno la Mungu. Kutokana na mafunuo sasa utaona ilizaliwa dini ya Mashahidi wa Jehova kutokana na mafunuo yaliyokuja na kushuka kwa mtu mmoja. Kutokana na mafunuo yalizaliwa mafundisho ya William Branham yenye utata na kueleza watu kwamba wanatakiwa wabatizwe kwa jina la Bwana Yesu tu na sio kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kutokuelewa vizuri tafsiri ya kubatizwa kwa jina la Bwana Yesu tu. Somo la leo hatuzungumzii habari za ubatizo, lakini ubatizo ni somo jingine ambalo tutajifunza, ambalo tutaenda kwa undani na kujua ni nini maana ya ubatizo wa Yohana, ubatizo wa Yohana, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu tu, ni nini maana yake? Kimsingi itoshe tu kusema maana ya kwamba walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu tu, Walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu ilikuwa inamaanisha kwa agizo la Bwana Yesu. Ni lugha iliyokuwa inatumika nyakati za Biblia. Kwa jina la ilikuwa inamaanisha kwa agizo la. Labda kwa faida tu ya wengine, kwa sababu tumegusa tu kidogo hapo, tutapata kuelewa jinsi ilivyokuwa inatumika neno hilo kwa jina la nyakati za Biblia kumaanisha kwa agizo la. Kwa agizo la. Utaona katika sura ya 8 ya kitabu cha Esther kwa mfano. Sura ya 8 ya kitabu cha Esther. Esther sura 8 mstari wa 8. Basi waandikieni Wayahudi pia vyovyote mpendavyo kwa jina la mfalme. Kwa jina la mfalme ilimaanisha sasa kwa agizo la mfalme. Kwa jina la nani mnatenda haya? Waliulizwa wanafunzi wa Yesu. Kwa jina la nani mnatenda haya? Inamaanisha hivyo hivyo, kwa agizo la nani mnatenda haya? Ubatizo wa Yohana walibatizwa kwa agizo la Yohana. Sasa ilibidi wabatizwe kwa agizo la Yesu Kristo ambalo ni lile katika Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka 20, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tukumbuke Biblia inasema sehemu nyingine, mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka, kama tulivyoangalia baadaye kidogo kwa undani. Lakini sasa kutokana na mafunuo, yalikuja mafunuo hayo kwamba wanaobatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wamekosea. Inatakiwa kubatizwa kwa jina la Bwana Yesu, na kwenda tofauti na tafsiri halisi ya neno la Mungu, na kusema mitume walifanya hivyo, wakati maandiko yanasema mtume si mkuu kuliko bwana wake. Paulo mtume anasema katika Wakorintho wa kwanza 11:1, mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Kama Kristo ametuagiza hivyo. Hiyo ndio mamlaka kuu kuliko mamlaka zote. Na mamlaka ya mitume yote haiwezi kuwa na mamlaka kuu kuliko ya yule aliyewaagiza, aliyewapeleka. Sasa ni vigumu kuelezea mafundisho mengi ya upotevu yaliyotokana na mafunuo. Lakini hapa nina kitabu kimoja ambacho ni matokeo ya mafunuo mapya ambacho kinaandikwa hapa, The Book of Mormon, Another Testament of Jesus Christ. The Book of Mormon, Another Testament of Jesus Christ. Kitabu cha Mormon, Agano Jingine la Yesu Kristo. Kama tunavyojua sisi wa Kristo kwa habari ya Agano Jipya, sasa nazungumziwa Agano Jingine la Yesu Kristo. Kwamba hili ndio agano jingine la Yesu Kristo. Mafunuo haya yalikuja kwa mtu mmoja anaitwa Joseph Smith huko Marekani, ambayo hatimaye yamezaa hilo linaloitwa kanisa linaloitwa Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Church of Jesus Christ, the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, ambao wanajulikana zaidi kwa kwamba ni Mormon. Makanisa haya yanayotajwa kwamba ni makanisa ya Mormon yamezagaa kote ulimwenguni, na hata hapa Tanzania yapo.
Sasa hiki kitabu chao ambacho wanakifananisha sasa na Biblia. Wao hawatumii Biblia, hii ndio Biblia yao. Mwanzoni tu hapo unakuta kuna kitu hapo kimeandikwa introduction, yani utangulizi. Sasa wanaandika hivi: The Book of Mormon is a volume of Holy Scripture comparable to the Bible. It's a record of God's dealings with the ancient inhabitants of the Americas and contains, as does the Bible, the fullness of the everlasting gospel. Anasema kitabu hiki cha Mormon ni kitabu cha maandiko matakatifu kinachofananishwa na Biblia. Ni record ya matendo ya Mungu kwa Wamarekani wa zamani, na ndani yake kama ilivyo katika Biblia kuna utimilifu wote wa Injili ya milele. Sasa inaelezea hapa kwamba ufunuo huu ulitoka kwa kiumbe huyu ambaye sio wa kawaida anayetajwa kwa jina la Moroni, Septemba 21 mwaka 1823. Na anasema huyu Moroni alikuja kama kiumbe aliyefufuka kwa utukufu usiokuwa kawaida. Katika utangulizi hapo inaandikwa, on September 21st, 1823, the same Moroni, then a glorified resurrected being, appeared to the prophet Joseph Smith and instructed him relative to the ancient record and its destined translation into the English language. Huyu Moroni alikuja kwa ufunuo, akiwa kama kiumbe aliyefufuliwa, na akaonekana sasa katika maono kwa huyu anaitwa Nabii Joseph Smith. Na huyu Nabii Joseph Smith sasa anaelezea juu ya kitabu hiki kwamba hapa anaandika na nukuu, I told the brethren that the Book of Mormon was the most correct of any book on earth and the keystone of our religion, and a man would get nearer to God by abiding by its precepts than by any other book. Anaeleza kwamba niliwaeleza ndugu kwamba kitabu hiki cha Mormon hiki ndiyo kitabu ambacho ni sahihi kuliko kitabu chochote kingine duniani, ambacho ndiyo nguzo kabisa wa dini yetu, na mtu atakuwa karibu zaidi na Mungu na kuishi katika maelekezo yake kwa kufuata kitabu hiki kuliko kitabu kingine chochote. Manake hata Biblia haifai. Sasa mwisho wa utangulizi hapa inaandika, those who gain this divine witness from the Holy Spirit will also come to know by the same power that Jesus Christ is the Savior of the world, that Joseph Smith is his revelator and prophet in these last days, and that the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints is the Lord's kingdom once again established on the earth, preparatory to the second coming of the Messiah. Wale ambao watapata ushuhuda huu kutoka kwa Roho Mtakatifu watakuja kufahamu kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi wa ulimwengu, na tena na kwamba Joseph Smith, huyu anaitwa nabii, ndiye mwenye haya mafunuo kutoka kwake, ndiye anayeleta ufunuo kutoka kwa Mungu kwa watu, na ni nabii wa siku hizi za mwisho, na kwamba hili kanisa lao hili, the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, ndiyo ufalme wa Bwana ambao Kwa mara nyingine tena sasa umewekwa katika dunia ya sasa kwa matayarisho ya kuja mara ya pili kwa Masihi. Nisikie maneno hayo. Sasa hii ni Biblia iliyotokana na mafunuo. Mtu huyu alikuwa anaamini habari za Biblia hapo mwanzo, alisema ni Mkristo, lakini baadaye akaja sasa na mafunuo mapya ambayo anasema ameyapokea kutoka kwa yule, kwa yule, kwa yule, amekutana na huyu, amekutana na yule, na kwamba ametoka mbinguni. Kwa ushuhuda wake katika ukurasa mwingine hapa ambao unaitwa hapa mwanzoni Testimony of the Prophet Joseph Smith, ushuhuda wa huyu anaitwa Nabii Joseph Smith. Katika maneno mengi hapa inaandikwa, anajieleza na nukuu, he called me by name and said unto me that he was a messenger sent from the presence of God to me. Aliniita kwa jina langu, halafu akaniambia kwamba alikuwa ni mjumbe kutoka katika uwepo wa Mungu alikuja kwangu, and that his name was Moroni, na kwamba jina lake aliitwa Moroni, that God had a work for me to do, kwamba Mungu alikuwa na kazi, alitaka nifanye kazi yake, alikuwa na kazi ya mimi kufanya, and that my name should be heard for good and evil among all nations, kindreds and tongues, na kwamba jina langu halina budi kuwako kwa ajili ya mema na mabaya katikati ya mataifa, jamaa, kabila na lugha, and that it should be both good and evil spoken of among all people, na kwamba jina lake huyu Joseph Smith
Tafadhali geuza upande wa pili wa kaseti hii.
ajo kwa mema na mabaya katika watu wote. Anaelezea sasa mambo yote aliyokutana na mafunuo yake, na sasa kwamba hii ndiyo agano jingine la Yesu Kristo ambalo ndio tunatakiwa kulifuata na kuacha lile agano lile jipya tunalolijua wa Kristo. Sasa hili ndio agano jipya lililotokea mwaka 1823 ambalo limekuja sasa kwa mafunuo mapya, kwamba agano jipya sasa linawekwa pembeni. Hili sasa ndio agano jingine la Yesu Kristo, another testament of Jesus Christ. Kwa hiyo agano jingine hilo linalotajwa kama ni la Yesu Kristo ambalo limekuja kwa mafunuo mapya lina vitabu kama katika agano letu jipya inavyokuwa na kitabu cha Mathayo, Luka, Yohana na kadhalika. Sasa hapa kuna hivi ndio vitabu vilivyoko katika hii agano jipya ambalo limekuja kwa ufunuo kwa huyu Joseph Smith. Vitabu vilivyoko katika kitabu hiki ni kitabu cha kwanza cha Nefi, kitabu cha pili cha Nefi na kitabu cha Yakobo. Hiki ni kingine kabisa, sio kile tunachokijua sisi. Alafu kitabu cha Enos, alafu kitabu cha Jarom, alafu kitabu cha Omni, alafu maneno ya Mormon, alafu kitabu cha Mosia, kitabu cha Alma, kitabu cha Helaman, alafu kitabu cha tatu cha Nefi, kitabu cha nne cha Nefi, alafu kitabu cha Mormon, alafu kitabu cha Ether, alafu kitabu cha Moroni. Ndiyo agano jingine la Yesu Kristo. Ukisoma yaliyomo ni mchanganyo changanyo wa ajabu sana.
Vinaguswaguswa tu, utakuta jina la Yesu humo, utakuta jina la Kristo humo linatajwa mara chungu mzima, lakini ni vitu vingine kabisa. Utaona habari za Roho Mtakatifu anatajwa humo, vitu chungu nzima. Utaona vingine kama vinafanana fanana na kweli, lakini vinaguswa tu kuchanganya changanya watu. Ni mambo chungu mzima ya roho ya upotevu. Yote haya ni mafunuo ya siku za mwisho. Tungeweza kutaja kwa undani mno kuhusu mafunuo haya, tusingemaliza. Na hata leo sasa watakuwepo watu ambao watakuja kwetu kwa jina la watumishi wa Mungu, kwa jina la wachungaji, kwa jina la wainjilisti, kwa jina la manabii, kwa jina la mitume, wakisema wamepata ufunuo mpya, wamepata mafunuo mapya, na wanataka kutuongoza kwa mafunuo mapya ambayo yatakuwa tofauti na neno la Mungu. Hatuna budi kuchukua tahadhari. Kinyume chake, nyakati za mwisho tutachukuliwa na roho ya upotevu na kutoka katika njia na kuwa miongoni mwa wale ambao wanatajwa wengi walio wa mwisho. Wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa kwanza walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Upendo wa wengi utapoa. Wakati tumesema chanzo cha upendo wa wengi kupoa kitakuwa ni haya mafunuo mapya ambayo yatakuwa kinyume na neno la Mungu, ambayo yatataka tusadikishe kuyaamini kwa visingizio kwamba mtu fulani ameonyeshwa, mtu fulani amekutana na Yesu, mtu fulani alichukuliwa mbinguni, mtu fulani alikutana na malaika na akaonyeshwa, akaambiwa hivi na vile, na akapewa ufunuo mpya. Lazima tuwe makini na mafunuo haya. Ndio maana tunajifunza somo hili leo. Tuko tayari kuyafuatilia yote tukayojifunza sasa, ili tusikengeuke kwenda kushoto na kulia na kuiacha njia takatifu tuliyopewa katika jina la Yesu. Aha. Sasa ni muhimu kuelewa kwanza maana ya ufunuo. Utaona neno ufunuo linatajwa katika maandiko, na zaidi sana tunaona kitabu kimoja katika Biblia zetu kinachoitwa Ufunuo wa Yohana. Katika kitabu cha Ufunuo Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Ufunuo Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza tunasoma Ufunuo wa Yesu Kristo. Kitabu hicho kinaanza hivyo. Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Unaitwa Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo natajwa hapa, huu ni ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu. Nani alipewa sasa? Alipewa Yohana awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Ni ufunuo wa Yesu Kristo aliyoonyeshwa Yohana uliotoka kwa Mungu. Unasikia maneno haya? Sasa ufunuo maana yake nini? Neno ufunuo katika lugha ya asili ya Kiyunani, neno ufunuo katika lugha ya asili ya Kiyunani ni apokalipsis. Neno hili linaandikwa Kiyunani, tunaweza kuliandika A P O K A L U P S I S. A P O K A L U P S I S, apokalipsis.
Neno ufunuo linatokana na neno funua ambalo Kiyunani ni apokalupto. Apokalupto, A P O K A L U P T O, apokalupto. Sasa kutokana na neno apokalupto tunaweza kufahamu nini maana ya ufunuo, kama tunavyosema ufunuo wa Yohana, na tukajua nini maana ya mafunuo. Apokalupto sasa maana yake take off the cover, katika Kiingereza take off the cover, disclose au to lighten. Take off the cover ni kama kitu ambacho kiko ndani alafu kimezibwa na pazia, kimezibwa na mfuniko, alafu pazia lile linafunguliwa, alafu mtu anaona kilichoko ndani ambacho alikuwa hakioni. Kifuniko kinatolewa, anaona kilichoko ndani ambacho alikuwa hakioni. To disclose, kuyafanya mambo yawe wazi. Mwanzoni alikuwa hayako wazi sana, sasa anakuwa wazi. To lighten, kutia nuru kile ambacho kilikuwa hakieleweki vizuri, ni kama giza giza, lakini sasa kinakuwa nuruni, kinakuwa wazi. Tendo la kukifanya kitu kiwe wazi na kuonekana na kueleweka, sasa ndio kinaitwa ufunuo katika maandiko. Kwa mfano, ufunuo huu wa Yohana, Yesu Kristo alikuwa amezungumza sana kwa habari za nyakati za mwisho, mambo yatakuwa hivi, yatakuwa vile, yatakuwa hivi. Mambo mengi alizungumza sana kwa habari ya nyakati za mwisho katika vitabu vya Daniel, Ezekiel na kadhalika, vitabu vya manabii. Lakini sasa ikawa yanawekwa wazi zaidi tena ili tupate kujua yale yatakayotarajiwa kutokea nyakati za mwisho. Sasa tukiwa tumejua maana ya ufunuo, tupige hatua. Je, mafunuo yanaweza kuwa mapya kwa maana kwamba yakawa tofauti na neno la Mungu, yakawa kinyume na neno la Mungu? Yakitokea mafunuo yanaitwa ni mafunuo mapya, yakawa kinyume na neno la Mungu, tuyapokee, tuyakubali? Jibu ni tuyakatae kwa herufi kubwa. Piga kelele, tuyakatae kwa herufi kubwa. Tena tuyakatae kwa herufi kubwa. Hata kama yakitoka kwa mtu anayeitwa mtume, hata kama yakitoka kwa mtu anayesema ana upako usiokuwa kawaida, hata kama yakitoka kwa mtu ambaye anasema Mungu amemwonyesha kwamba yeye ni mtumishi namba 1 ulimwenguni, tuyakatae. Nasema tuyakatae. Kwa nini tuyakatae? Paulo mtume anatajwa katika maandiko kwamba alikuwa na wingi wa mafunuo kiasi kwamba aliachiwa mjumbe wa shetani ili apate kupigwa, ili asije akajivuna kupita kiasi kutokana na wingi wa mafunuo. Na anajieleza kwamba alitwaliwa akaenda mpaka mbinguni. Hata huko mbinguni akaona mambo mengi ya ajabu, akasikia mambo yasiyojuzu kutamkika. Akatoka kule mbinguni tena akarudi duniani, akapata mafunuo ya kipekee sana ambayo yanatajwa ni wingi wa mafunuo. Angalia juu ya wingi wa mafunuo ya Mtume Paulo wa Korinto. Sasa wingi wa mafunuo ya Mtume Paulo.
Wakorinto wa pili sasa sura ya 12. Wakorinto wa pili sura ya 12. Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 7. Wakorinto wa pili 12 mstari wa 7 tunasoma: na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo. Angalia maneno hayo. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Tuseme wote, kwa wingi wa mafunuo. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Mistari inayotangulia toka mstari wa kwanza, Korinto wa pili 12 kuanzia mstari wa kwanza, inaeleza jinsi ambavyo katika mstari wa 4 alinyakuliwa mpaka peponi, akisikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Kwa wingi wa mafunuo aliyokuwa nayo. Sasa je, mafunuo aliyopewa Paulo, mtume huyu wa Kristo ambaye aliweza kwenda mpaka mbinguni, mpaka peponi na akarudi, ambaye Roho Mtakatifu amemtumia Paulo mtume kuandika zaidi ya nusu ya Agano Jipya. Vitabu vilivyoandikwa katika Agano Jipya zaidi ya nusu vimeandikwa na kuleta kwetu na Paulo mtume. Sasa je, huu wingi wa mafunuo ya Paulo mtume ulikwenda kinyume na neno la Mungu? Yalikuwa ni mafunuo mapya, kwa maana sasa hayako kwenye neno, hayako kwenye neno, hayaambatani na neno la Mungu? Jibu ni la. Paulo mtume tena na tena alizingatia kuelezea kwamba anazungumza hivi na hivi, anazungumza hivi na hivi, kama yanenavyo maandiko. Alirudi tena na tena hapo, kama yanenavyo maandiko. Angalia sasa Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Wakorinto wa kwanza 15 3 mpaka 4. Kwa maana naliyotolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Piga kelele, sema kama yanenavyo maandiko. Tena na kuwa alimtokea Kefa, tena na wale thenashara. Aha. Mstari wa 4, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu. Sema tena, kama yanenavyo maandiko. Anaenda, anaenda, anarudi, kama yanenavyo maandiko, kama yanenavyo maandiko. Na huyu alikuwa na wingi wa mafunuo, alizingatia kusema kama yanenavyo nini? Kama yanenavyo.
Hakusema kwa sababu ya wingi wa mafunuo aliyopewa. Sasa anaweza kutuletea kitu kilicho kinyume na maandiko, kinyume chake. Katika Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa kwanza anatuambia, mnifate mimi kama ninavyomfuata nani? Sema, kama ninavyomfuata nani? Ndio. Maana yake tukiona anatupeleka tofauti na Kristo alivyotuongoza, tusimfuate Paulo. Tukimwona anatupeleka na kututoa pale ambapo Kristo anatupeleka, tusimfuate. Huyu mwenye wingi wa mafunuo aliyekwenda mpaka mbinguni, aliaminiwa na Roho Mtakatifu kuleta zaidi ya nusu ya Agano Jipya kwetu, ndio anasema tumfuate kama anavyomfuata Kristo. Asitokee awaye yote leo anayejiita mtume ambaye anatuletea mafunuo mapya leo ambayo yako kinyume na maandiko. Paulo mtume anasema, yeye aliyekuwa na wingi wa mafunuo, anasema maneno haya. Anasema maneno haya kwetu. Wakorintho wa kwanza sasa sura ya 3 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu naangalia jinsi anavyojenga juu yake. Itakuwa vizuri kusoma vile vile mstari wa 11. Maana, sema maneno haya, maana msingi mwingine, sema kwa bidii, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo. Full stop. Huyu ni mkuu wa wajenzi mwenye hekima, mwenye wingi wa mafunuo, ambaye alikwenda mbinguni akarudi, ambaye Roho Mtakatifu amemwamini kuandika zaidi ya nusu ya Agano Jipya. Anasema msingi mwingine hakuna uliokwisha kuwekwa, ni msingi uliopo ni Yesu Kristo. Period, wanasema Waingereza. Mwisho, hakuna kingine. Asiwepo yeyote mwingine wa kutuletea msingi mpya katika jina la Yesu. Yohana yeye naye aliyekuja kwa ufunuo kama alivyopokea kwa Yesu Kristo. Katika ufunuo Yohana anazungumza kwamba asitokee mtu mwingine leo anayetuletea the Book of Mormon. Asije mwingine naye akatuletea the Book of Kakobe, hatutaki. Asije yote kwa jina la mtume, kwa jina la nabii, kwa jina la mwinjilisti, kwa jina la mchungaji, kwa jina la mwalimu, kwamba nimepata mafunuo mapya. Hatutaki mafunuo mapya. Hatutaki mafunuo mapya. Mafunuo mapya hakuna. Yote yako hapa, yako katika Biblia hii. Na Biblia inamalizia kwa uzito, kwa maneno mazito ya katika Ufunuo Yohana sura ile ya 22 mstari wa 18 mpaka mstari wa 19. Ufunuo 22 18 mpaka 19. Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Piga kelele, sema maneno haya. Mtu yeyote akiyaongeza Bidii zaidi, mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Hakuna kuongeza, hakuna kupunguza. Kwa hiyo akija mtu sasa anasema ni agano jingine la Yesu Kristo, hakuna jingine, come on. Akija na kusema nimetokewa na Moroni, nimetokewa. Sasa vimepatikana vitabu vya Nefi, vya Enos, vya Jarom, vya Omni, vya Mormon, vya Mosia, vya Alma, vya Helaman, vya Eta. Hakuna kuongeza, come on. Hakuna kuongeza. Tunajua nyuma yake kuna roho ya upotevu ambayo inataka tukengeuke na kwenda kushoto na kulia na kuiacha njia ya utakatifu tuliyopewa. Ndio maana nyakati za mwisho Roho Mtakatifu anakuja kwa bidii katika kanisa la Mungu, akijua roho ya mpinga Kristo inatenda kazi, na inatenda kazi kwa kutumia njia ya mafunuo mapya. Kila unaoita ufunuo, unapokuja kwa mtu ufunuo, maana yake unatupa kumjua Yesu Kristo tu zaidi, kulijua neno lake tu zaidi. Ni to lighten. Yani maana yake mistari hii tulikuwa tuielewi, tulikuwa tuijui kweli, lakini sasa tumepata ufafanuzi kwa njia nyepesi na rahisi, na sasa tunaelewa zaidi, na inatupa kuzama kabisa katika usafi na utakatifu kama maandiko yanenavyo, sio vinginevyo. Sehemu nyingine nasema ni roho ya ufunuo ya kumjua Yesu Kristo, ukuu wake na uwezo wake na nguvu zake. Na kumjua Yesu ni kulijua neno lake, maana Yesu anaitwa neno la Mungu. Haleluya. Tukumbuke ufunuo, kuna mafunuo yanayotoka kwa Ibilisi, kwa sababu mpinga Kristo hatoki kwa Mungu, anatoka kwa Ibilisi. Na mafunuo kama ni mafunuo ya kweli yanatoka kwa Roho Mtakatifu. Amen. Unaitwa ufunuo wa Roho. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12. Ufunuo Yohana, samahani. Wakorintho wa kwanza sura 12. Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wa 7. Wakorintho wa kwanza 12 sasa mstari wa 7, hapa tunasoma: lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Tuseme wote, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Ndio Biblia imeletwa kwetu kwa Roho Mtakatifu. Hawa waliyanena yalitoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 21. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 21 tunasoma, maana unabii Haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Ni ufunuo wa Roho. Sasa sikilize kwa makini. Tunawezaje kujua kwamba huu ni ufunuo wa Roho Mtakatifu na huu ni ufunuo wa Shetani? Ni rahisi. Roho Mtakatifu siku zote, piga kelele, sema siku zote, siku zote haneni yaliyo yake, lakini anatwaa katika yaliyo ya Kristo na kutupasha habari. Amen. Yohana sasa. Yohana sura ya 16. Yohana sura ya 16. Mstari sasa wa 13. Yohana 16 mstari wa 13. Hapa tunasoma. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli. Tunajuaje huyo ni Roho wa kweli? Atawaongoza watie kwenye kweli yote. Sema pamoja nami, kwa maana. Piga kelele mpaka mashetani asikie. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Sasa angalia mstari wa 14 kwa makini sana. Piga kelele, yeye atanitukuza mimi. Kataa ufunuo wote mpya wa kumtukuza mtu. Kataa ufunuo wote mpya wa kumtukuza mtume fulani. Kataa ufunuo wote mpya wa kumtukuza nabii fulani. Ufunuo wa Roho. Roho akija kwetu kwa ufunuo, yeye atanitukuza mimi. Sema, yeye atanitukuza mimi. Mimi nani? Mimi nani? Mimi nani? Ndiyo, Yesu Kristo. Sema tena, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Piga kelele hata kama hujui Kiingereza. Full stop. Kwisha maneno, sema hivyo hivyo. Atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Akileta ya kwake. Oh, la kwangu mbona la kwako mtume haliko kwenye Biblia? Ni ufunuo nimepata, hakuna. Oh, lakini Yesu alisema aniaminie mimi atafanya kazi nilizozifanya, naam, na kubwa kuliko hizo. Oh. Huyo huyo aliyesema atafanya kazi alizofanya Yesu, tutafanya kazi tulizofanya Yesu na alizofanya Yesu na kubwa kuliko hizo, ametuambia mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Huo ndio ufunguo. Huo ndio ufunguo. Nasema huo ndio ufunguo. Yohana 13 mstari wa 16. Yohana 13 mstari wa 16. Amini, amini nawaambia ninyi. Piga kelele, mtumwa si mkuu. Kwa bidii mpaka mashetani tena asikie, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Ndiyo. Kwa hiyo asije mtu yeyote na kusema ukuu, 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 ukuu. Hakuna ukuu mwingine hapa, mkuu ni Yesu Kristo. Na nyakati za mwisho tusibabaishwe na watu wanaokuja na tunaangalia kwenye ma TV sijui duniani na kubabaishwa na umati wa watu, na tukapima kiwango cha utumishi wa mtu kwa idadi ya watu. Kiwango cha utumishi wa mtu hakipimwi kwa idadi ya watu. Oh, kanisa lake kubwa, maelfu elfu ya watu, sio amepatikana kwa muda mfupi. Ana maelfu elfu ya watu dunia nzima. Oh, watu wengi. Si unaona? Yani umati wa watu, hilo ndio kanisa lake. Ni mtu mkubwa, ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, mtu mkubwa hapimwi kwa idadi ya watu. Na nataka nikwambie mchungaji unayefuatilia kipindi hiki, usibabaishwe na mchungaji, oh, huyu ana kanisa la watu wengi, ndio mkubwa, hao ndio wachungaji wakubwa. Hakuna mchungaji mkubwa wewe. Yesu Kristo pekee ndio anaitwa mchungaji mkuu wa kondoo. Amen. Sikiliza nikwambie, wingi wa watu haumfanyi mtu kuwa mkuu. Kwa taarifa yako, shetani ana watu wengi zaidi kuliko Mungu. Njia ni pana iendayo upotevuni, na wanaopita katika njia pana ni wengi. Sema wengi. Na wanaopita hiyo njia pana inaenda upotevuni wapi? Motoni. Kwa nani? Kwa shetani, si ndio? Na iko njia nyingine nyembamba ambayo hata kuiona ni kazi, waionao ni wachache, wanaoingia ni wachache. Hiyo ndio njia ya watu wanaoenda mbinguni. Kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu ana watu wachache. Je, kwa sababu shetani ana watu wengi ni mkuu kuliko Mungu? Piga kelele, hakuna. Lazima tupime chochote kinachokuja kwetu kwa kama yanenavyo maandiko. Sema hivyo tena, kama yanenavyo maandiko. Tena, kama yanenavyo maandiko. Tusikubali chochote kinachokuja kwa ufunuo wa mtu. Lazima tukioji. Rosari imetoka wapi? Oh, sijui fulani alifunuliwa. Hapana, kama yanenavyo maandiko. Ni wapi Biblia inasema? Ni wapi Biblia inasema watu wakifa wanakaa mahali fulani panapoitwa purgatory, wanasubiria kwanza misa za wafu, wanasubiria kwanza maombi na sadaka zinazotolewa duniani, halafu wanasogezwa sogezwa, wanatolewa purgatory toharani, halafu kidogo kidogo wanasogezwa sogezwa mpaka wanaingia mbinguni. Purgatory iko wapi katika maandiko? Oh, kuna mmoja alipata ufunuo. Hakuna, kama yanenavyo maandiko. Oh, mimi nimepata ufunuo. Nimepata ufunuo sasa, ufunuo mpya. Watu wanapona kwa kutapika na kuharisha na kunini katika nini. Wewe nyamaza kimya, kama yanenavyo maandiko. Nimepata ufunuo mpya, nimepata ufunuo mpya, ili ufunguke, ili upate deliverance, ili upate kupona. Chukua mfuko wa rambo, halafu nikiomba utaanza kutapika. Wapi kutapika? Ili kutoa laana. Wapi? Ili deliverance. Wapi? Wewe ni ufunuo. Come on, nyamaza, kama yanenavyo maandiko.
Mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Amen. Kufanya kazi kubwa kuliko alizofanya Yesu sio maana yake kuleta mambo yetu. Rahisi tu, watu wa nyakati hizi tulizonazo wanafanya kazi kuliko alizofanya Yesu. Kwa maana nyingi, sio hiyo ya kusema unaleta vitu vya kwako. Sio maana yake. Siku za mwisho maarifa yataongezeka. Sasa hivi ninahubiri kwa TV. Yesu alipokuwa duniani hakuhubiri kwa TV. Hiyo ni kazi kubwa kuliko aliyoifanya Yesu. Tunazungumza kwa simu na tunapelekeana taarifa kwa message dunia nzima. Tunazunguka kwa magari, tunaruka kwa ndege. Yeye alipanda majahazi mpaka maji yanajaa. Hizo ni kazi kubwa kuliko alizofanya Yesu. Tunahubiri kwa radio, tunagawa tract, hakukuwa na vitu vya tract nyakati zake. Tunahubiri kwa amplifier, kwa microphone kama hivi, sauti inatufikia wote. Yeye alisimama mlimani, alikwenda akazungumza ili sauti wafikie waliokuwa chini. Alisimama akakaa kwenye boti ili watu walioko pwani wapate kumsikiliza. Lakini leo tunaweza tukazungumza kwa vipaza sauti na mamilioni ya watu wakasikia kwa wakati mmoja. Tukazungumza kwa njia ya satellite, kwa njia ya internet na kadhalika. Hizo ni kazi kubwa kuliko alizozifanya Yesu. Lakini tusilete vitu ambavyo viko kinyume na maandiko. Kwa visingizio vya ufunuo, nimepata ufunuo kwamba Mungu ameniambia nikiwa na wakanyaga kwa kiatu kwenye matumbo ya wanawake, nikikanyaga tumbo lako la uzazi kwa kiatu, utapokea muujiza wa kupata mtoto. Nyamaza kimya wewe. Nyamaza kimya. Usilete mafunuo mapya. Ufunuo umekwisha wako tayari. Mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sio mtakanyaga viatu matumbo nao watapata afya. Nyamaza kimya, unajiita mtume. Nyamaza kimya, unajiita nabii. Nyamaza kimya. Wakati huu nyakati za mwisho, Roho Mtakatifu yuko kazini. Watakatifu watazidi kutakaswa. Na mpinga Kristo huna nafasi Tanzania na ulimwengu wa sasa katika jina la Yesu. Tumuogope mtu anayekuja kwa mafunuo na kuleta mambo yake mwenyewe. Mtu mmoja alikuja akaniambia, mchungaji, nimepata ufunuo. Nikamwambia ufunuo gani? Akasema nimeonyeshwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amemkataa huyu mke wangu. Na ameniambia huyu sio mke wangu, mke wangu amekataliwa. Kwa hiyo nimeambiwa nioe mwingine. Naambia, hey, umepata ufunuo namna gani? Anasema nilikuwa nimepata ajali. Nilikuwa nimepata ajali, nikawa nimelazwa Muhimbili hospitali. Nilikuwa nimelazwa Muhimbili hospitali. Basi katika kulala, yani nikachukuliwa mpaka juu mbinguni. Hivi nafikiri kila watu wanakochukuliwa ni mbinguni? Hivi nafikiri kila wanakochukuliwa wanaenda mbinguni? Wewe hata katika ndoto usiku wao uchukuliwe kwenda mahali? Eh? Unafikiri kila wanakochukuliwa huko kwenye ndoto ni mbinguni? Unamsikia huyu anasema akaona mtu ambaye Joseph Smith anasema akaona mtu sijui yuko katika utukufu, sijui nani na nini, utukufu, sijui kiumbe kipya, kimefufuka. Oi. Si mavazi meupe, mavazi meupe hata shetani anaweza kuvaa. Hujigeuza awe malaika wa nuru.
Jigeuze, si ndio? Mavazi meupe. Ala. Shetani unafikiri wakati wote anavaa mavazi meupe, anavaa mavazi meusi. Kama unafikiri hivyo umedanganyika. Kuna wakati shetani anatia bidii kweli na mavazi meupe. Kwani kazi, kwani amekatazwa kuvaa mavazi meupe? Lazima tuwe makini. Akasema nikachukuliwa, nikaenda, nikachukuliwa mahali nikaenda. Yaani nikamwona Mungu amekaa kabisa kwenye kiti chake cha enzi. Ulijuaje ni Mungu? Unafikiri kwa sababu uliona ni kiti la ajabu sana ambalo hujawahi kuliona ndio kiti cha enzi hicho? Ulijuaje aliyekaa ni Mungu hapo? Kwa uthibitisho upi unasema huyo alikuwa Mungu? Kuna miungu vile vile, hata shetani anaitwa Mungu wa dunia hii. Alijitambulisha, mimi ndiye Mungu. Mungu. Ukitamka tu kwa kutamka Mungu, Mungu aliye hai na Mungu herufi ndogo M, Mungu wa dunia hii, yani shetani, huwezi kutofautisha kwenye ulimi. Wote wanatamka Mungu. Mungu ile Mungu Dagoni unatamka Mungu. Mungu Baali Mungu. Mungu aliye hai Mungu. Kwenye maandishi ndio unaweza kutofautisha. Basi akaja hapo. Nikaja mimi na mke wangu, tukawa wote hapo kwenye kesi. Nikazungumza naye akazungumza mke wangu, Mungu mwenyewe akasema nimemkataa mke wako, asiwe mke wako. Na mimi ndiye nilianzisha ndoa, na sasa hivi kwa sababu nimeanzisha ndoa mwenyewe nimeitengua. Kwa sasa hivi uko huru kuoa mke mwingine. Pale pale nikaamka, ananiambia akaamka. Alivyoamka anasema alikuwa amewekewa drip hospitali. Akaichomoa ile drip na manesi akaona shangaa, akaona kama ni kichaa. Mke wake alikuwa amekuja kumwangalia hospitali. Akamwendea moja kwa moja pale mbele yake ya kitanda. Akamwendea, ametoa drip, akamwendea akamnyoshia kidole. Wewe Mungu amekukataa. Kwa ufunuo aliopewa. Akanijia akasema, mchungaji, nimepata ufunuo, huyu sio mke wangu. Nikamwambia usilete ufunuo mpya hapa. Mungu amekwisha sema kilichounganishwa na Mungu asiwepo kukitenganisha. Hiyo ni full stop. Ni mume mmoja mke mmoja mpaka kifo kiwatenganishe. Mpya. Atakayeongeza maneno mapigo yanaongezwa kwake. Akiondoa lolote hapa anaondolewa sehemu yake katika ufalme wa mbinguni. Hakuna, huyu ndio mkeo. Kama unataka kukaa kanisani hapa, unakaa kwa neno hili. Mchungaji, wewe hujapata ufunuo. Wewe hujapata ufunuo. Unanionea wivu mimi. Mimi Mungu anazungumza na mimi, amezungumza na mimi hivi hivi. Kwa taarifa yako, mimi Mungu anazungumza na mimi wakati wote. Hata wewe Mungu anazungumza na wewe wakati wote. Hata sasa hivi Mungu anazungumza na wewe. Mungu anazungumza na sisi kwa neno hili hapa. Ala, hili linaitwa neno la Mungu. Haya ni maneno ya Mungu. Tunatafuta maneno gani mwingine? Tunataka Mungu azungumze na sisi kivipi vipi? Neno ni hili hapa. Wengine wanaenda wanatembea barabarani, wakisalimiana salamu za siku hizi wapendwa. Shalom. Shalom. Mwenzetu, umefunuliwa nini? Umepata ufunuo gani? Ufunuo gani? Ufunuo ni huu. Ufunuo tunao, unauliza ufunuo gani? Unataka utaambiwa kutapika kwenye mfuko wa rambo. Oh, mwenzetu umefunuliwa nini? Nimekwenda nimemkuta mtume mmoja na ufunuo. Ufunuo gani? Anasema ili laana itoke, mwanamke inabidi uvue nguo, halafu akulalie, ajinyoshe kwako kama alivyojinyosha Elia. Elia alijinyosha kwa mwanamke? Hapana. Biblia ukisoma alijinyosha kwa mwanamke, alijinyosha kwa kitoto. Lakini Elia wake huyu ni kwa mwanamke. Anajinyosha kwako, halafu anakutakasa, laana inaondoka, ufunuo umeliwa. Makahaba wa siku hizi wakiishiwa lugha ya kutongoza wanawake, wanakuja kwa jina la Elia.
Na Elisha na nabii na mtume na makahaba yanaingia, shalom shalom, yanaingia. Mjinga si ndiye aliwa anayeuliwa? Wajinga ndio waliwao. Sasa unajipeleka mwenyewe, waache kujinyosha. Hata si utaki Biblia? Si unataka mafunuo? Mshike mkono jirani yako, mwambie kataa mafunuo mapya. Ujumbe umefika? Wangapi ujumbe umefika kwao? Kama umefika, simama kwa miguu yako. Weka mikono yako juu. Zaidi, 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 zaidi. La, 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 la. Ufunuo wa Yesu Kristo unatupa kulifanya tu lile neno ambalo tukulielewa mwanzo, kulielewa sasa na kuliamini. Linafundishwa kwa njia nyepesi na rahisi, kiasi kwamba tulikuwa wabishi, lakini sasa tunalielewa. Mwanzoni tulikuwa tumesikia na kuamini uongo kwamba hakuna kuokoka duniani, lakini sasa tumeelewa kuna kuokoka duniani. Ndiyo maana tumeokoka sasa. Wakati tulipoelewa kuna kuokoka, tayari tulipata ufunuo. Haukuwa ufunuo mpya, lakini lilikuwa ni neno liko tayari kwenye Biblia ambalo tulikuwa tulielewi, tulikuwa tumepotoshwa. Lakini sasa tukawa tumelielewa. Roho Mtakatifu akatuhakikishia kwa habari ya dhambi na haki na hukumu, tukaelewa kuna kuokoka, tukatubu dhambi zetu na kuokolewa. Na kila ufunuo wa Yesu Kristo leo utatupa kulielewa neno, utatusogeza kwa Yesu zaidi, utasogeza katika utakatifu zaidi, utatusogeza kukaa katika neno. Ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkikaa katika neno langu, sio vinginevyo. Uko tayari kukaa katika neno la Mungu? Paza sauti, jiombee mwenyewe kwamba utakaa katika neno la Yesu Kristo. Iliombee taifa la Tanzania, uombee ulimwengu, uliombee kanisa la Mungu kote duniani, lijiadhari na mafunuo ya siku za mwisho. Paza sauti yako.
Tunatumaini umebarikiwa na mafundisho haya. Biblia inasema katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Isikilize kaseti hii tena na tena na kuwapa wengine pia. Mungu akubariki.